Mimi naitwa ALOYCE MASSAU, ni afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Tandahimba, lakini leo imempendeza Mwenyezi Mungu lakini pia na mkuu wa wilaya Tandahimba kwamba nisimame kwa niaba yake. Hiki ni kikao kikubwa sana ambacho ilibidi asimame yeye mwenyewe, lakini kutokana na majukumu yake mengi ameruhusu niweze kusimama kwa niaba yake kwa maana ya kufungua. Na mimi sitakuwa na mengi sana, nitambue tu kwamba SHIMASETA kupitia mradi wao wa mwang'wi wa Elimu Yetu Tandahimba, hususan katika kata za Tandahimba na Mkonjowano, mnafanya kazi nzuri sana, hongereni sana. Lakini pia katika risala iliyosomwa tunatambua kwamba Tandahimba kweli kwenye sekta ya elimu hususan shule za msingi bado tuna changamoto nyingi za mahitaji mbalimbali. Kama alivyosema, kuna mahitaji ya makundi maalum, tuna shule zetu hazijajitosheleza, lakini pia mambo ya chakula hatujajitosheleza. Lakini nilichofurahia sana ni pale alikosema SHIMASETA yenyewe ina lengo la kutengeneza daraja. Naomba hapo niongee sana. Ina lengo la kutengeneza daraja kati ya jamii, serikali na wadau. Hapo tuelewane. Ina lengo la kujenga daraja kati ya jamii, serikali na wadau, ili sasa changamoto ambazo tuko nazo basi kila mdau kwa nafasi yake au katika makundi niliyoyasema hayo iweze kuchukua nafasi yake kwa kuwajibika kwa kadri inavyokuwa inapaswa. Nimefurahi sana, kuna sijajua, nadhani hao wadau wa benki wamealikwa kimakusudi kabisa kwamba pale ambapo tutakuwa tunajadili kwamba tuna changamoto hizi katika sekta ya elimu, hawatatuacha hivyo, lazima watakuja na njia gani ambayo wanaweza kutusaidia, kwa kiwango gani wanaweza kutusaidia, ni eneo gani ambapo wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo naamini mimi niwapongeze sana SHIMASETA, kongamano kama hili kualika wadau, nimeipenda sana hiyo kwamba hatujadili changamoto tu tunaishia pale. Tuna changamoto hii, tuna changamoto hii. Kwa hiyo wazungu wanasema so what? Lazima tuje na nini? Na ufumbuzi pia. Ufumbuzi hauwezi kuwa kwa halmashauri peke yake kama serikali, hauwezi kuwa kwa jamii peke yake bila jamii wao wenyewe kwa kuchangia tu peke yao, lakini pia inaweza kuwa kwa wadau wengine au taasisi mbalimbali ambazo tunafanya nazo kazi katika wilaya yetu ya Tandahimba, ikiwepo na pamoja na mabenki mlioalika hao. Kwa hiyo naamini wakati tunajadili katika kongamano hili tunasikia nini? Kongamano maana yake ni kujua na kujadili na kutoa mawazo kwa mapana marefu yake, lakini mwisho wa siku tutakuja sasa nani anaweza akatusaidia nini kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo SHIMASETA kwa kusema kwamba mnajenga daraja baina ya serikali, jamii na wadau wengine, hilo mimi niwapongeze sana. Hilo jipigieni makofi. Maana yake hii nini? Katika kongamano lijalo, kama Mungu ikiwapendeza, mkiwa na kongamano kama hili, tutaweza kufanya tathmini pia kwamba kongamano letu lililopita tuliona mahitaji mbalimbali, tukiwa na wadau mbalimbali, ni mdau yupi amefanya nini wapi? Tutapongeza sana. Ni mdau yupi amefanya nini wapi, kulingana na mahitaji ambayo tutakuwa tumeyaona au changamoto ambazo tutakuwa tumeziainisha hapa. Kwa hiyo mimi nitakaa chini kwa hayo machache tuweze kuendelea na ratiba, muda wenyewe sio rafiki sana, tuone changamoto ambazo tunazikabili katika sekta ya elimu hususan shule ya msingi katika wilaya yetu ya Tandahimba, tuzione, kila mtu zimguse, lakini pia kila mtu zimguse kwa kadiri ambapo anaweza akafanya kitu cha kubadilisha hiyo changamoto kuwa fursa. Baada ya kusema hivyo, kongamano nimefungua rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.